Sababu 16 zilizopelekea kuuawa kwa Muammar Gaddafi. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunazopoziweka. Subscribe, weka alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi zinapowekwa. Unaambiwa hizi ndizo sababu 16 ambazo zilipelekea Muammar Gaddafi kuweza kuuawa, aliyekuwa rais wa Libya. Jambo la kwanza kabisa ambalo alilifanya Muammar Gaddafi akiwa Libya ni pamoja na umeme na maji ilitolewa bure kwa wote kwenye nchi ya Libya. Lakini jambo la pili, hakukuwa na riba kwenye mikopo katika mabenki zote za serikali. Jambo la tatu, Gaddafi alikataa kuwanunulia nyumba wazazi wake mpaka kila raia wa Libya aweze kumiliki nyumba. Jambo la nne, wanandoa wapya walipewa dina ya 60,000 ya kununulia vyumba ili kuanzisha familia. Lakini jambo la tano ambalo alifanya Muammar Gaddafi, elimu na matibabu ilikuwa bure kwa wote. Jambo la sita, Walibya walitaka kuishi shambani. Waliotaka kuishi shambani walipewa vifaa vya nyumbani, mbegu na mifugo bure. Namba saba, haya matibabu yaliyohitajika kwenda nje ya Libya, serikali ilifadhili dola 2300, malazi na usafiri wa serikali ililipia. Namba nane, ukinunua gari serikali ingekulipia asilimia 50 ya bei. Namba tisa, bei ya petroli ilikuwa ni dola 0.14 kwa lita. Namba 10, Libya haikuwa na deni la nje na akiba yake ya pesa ilikuwa ni dola milioni 150. Lakini jambo la 11 ambalo Muammar Gaddafi aliweza kulifanya kwenye nchi ya Libya ni Walibya waliosoma bila ajira, serikali iliwalipa mshahara. Yani umesoma lakini huna hujabahatika kupata kazi, basi aliweza kuwalipa mishahara hata kama hawana kazi. Jambo la 12, sehemu ya pesa ya mauzo ya mafuta iliingizwa moja kwa moja kwenye akaunti za benki za raia wote. Namba 13, mama akijifungua alipewa dola 5,000. Huyo ndio Muammar Gaddafi. Jambo la 14, mikate 40 iligharimu dola 0.15. Jambo la 15, asilimia 25 ya Walibya walikuwa na diploma, yani ni nchi ambayo ilikuwa ina wasomi wengi kwa kuwa asilimia 25 walikuwa na diploma. Jambo la mwisho kabisa la 16, Gaddafi alitekeleza mradi mkubwa zaidi wa umwagiliaji duniani unaojulikana kwa jina la Big Man Project ili kuhakikisha maji yanapatikana jangwani. Lakini baadaye cha kushangaza, huyu akiitwa dikteta. Jiulize, demokrasia ni nini? Kwa sababu aliweza kuuawa kwa kudai kwamba aliweza kuuawa kwa sababu ya kudai kwamba hakuwa na mambo ya demokrasia. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu, makala kama hizi ambazo zinapatikana